Leo hii tarehe 25 mwezi wa 11 katika majira ya jioni kabisa, kocha mkuu wa timu ya Singida Black Stars na Singida Bali Patrick Aussems ameweza kupewa mkono wa thank you na timu ya Singida Black Stars. Hii ni baada ya kushinda jumla michezo 7 na kutoa sare 3 na kupoteza mchezo mmoja katika michezo yake 11 ya mwisho katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Tunapenda kuwataarifu wadau na mashabiki wa timu yetu pendwa kabisa kuwa bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Stars imefikia uamuzi wa kuwasimamisha kazi makocha Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi kuanzia leo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uamuzi huu unatokana na mwenendo mbaya usioridhisha wa timu yetu ya Singida Black Stars katika mechi tatu mfululizo licha ya jitihada zote kufanya kutoka kwa uongozi wa klabu kuwapatia benchi la ufundi. Katika kipindi chote ambacho Aussems na Kitambi hawatakuwa kazini, timu itakuwa chini ya mkurugenzi wa ufundi Ramazani Msanzuwimo kama kocha mkuu wa timu ya Singida Black Stars na Muhimu Kanu kama kocha msaidizi. Ikumbuke kwamba katika mchezo wa leo hii timu ya Singida Black Stars imeweza kuibuka na draw ya goli 2-2 dhidi ya timu ya Tabora United kutoka pale mjini Tabora katika mchezo ambao ulipigwa leo hii katika majira ya saa 4 asubuhi. Na baada ya mchezo hapo kuweza kumalizika, kocha mkuu wa timu ya Singida Black Stars Patrick Aussems amepewa moja kwa moja mkono wa thank you. Je, kama mdau na maoni gani kuhusiana na fukuza fukuza hivyo makocha katika Ligi Kuu Tanzania Bara? Ilikuwa ni muda sahihi wa kumfukuza kocha huyo hapa hivi Patrick Aussems au ilikuwa sio muda sahihi? Kwa sababu mchezo ambao alidraw ni dhidi ya timu ya Yanga Sport Club, ni mchezo ambao aliweza tu kufungwa ni dhidi ya timu ya Yanga Sport Club, na mchezo ambao ameweza kudraw ni dhidi ya Tabora United ambayo msimu huu ina upinzani mkubwa sana. Na mchezo mwingine ambao pia aliweza kudraw ni dhidi ya Fountain Gate ambayo pia msimu huu ina upinzani mkubwa sana. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Je, ilikuwa ni wakati sahihi? Unaweza ukaacha comment yako hapo hivyo.